Wetu wa True Story ulionitokea katika jiji la New York City baada ya kukamata The Don, yani kichwa kimoja ambacho kilikuwa kichwa cha ajabu wa Tanzania katika penzi lile kutoka toka kwangu, anajua Mungu na mitume yake, lakini nitakupeni hadithi nzima nilitokaje. Kuna vingine nitaviweka katika mabano kwa sababu vitakuwa ni private yangu, vingine nitavisimulia. Watanzania, baada ya kurudi kwangu pale, nikaanza kujinafasi na shoga yangu, tukaanza kupanga mikakati jinsi gani ya kutoka katika lile penzi kwa usalama. Manake nimemwambia pale tusipotumia tekniki anaweza akanifanya chochote yule, kwa sababu tayari nimeona mambo mengi mle ndani. Kumbukeni nilifungua lile drawer wakati tumezima kamera, kuna macheni yale, kuna kila kitu. Nikamwambia shoga yangu yule anaonekana ni Illuminati, yani ni Freemason. Kwa hiyo tujue tunafanya kitu gani pale, sije tukatoka tu kukurupuka, yule itakuwa mtihani. Tunapanga mimi na rafiki yangu sasa. Sasa mbaya zaidi, mimi nimekolea penzi kwa ule jamaa, halafu ninashtuka, yani kama kichwa changu kiko nataka sitaki, kiko middle, nataka sitaki, nataka sitaki. Yani yule bwana akipiga simu lazima hu, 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 moyo unaniripuka. Na ikipita dakika 30 hajapiga simu, mimi naanza kuwa na wasiwasi. Yu, mbona hajanipigia? Mbona umeona? Lakini nikikaa na shoga yangu akili zinarudi. Naongea naye kijitu kizima, tunaongea, tunapanga mikakati yetu, tunapanga mbinu zote. Lakini ajabu, ikifika masaa 3 sijaona hata simu yangu ikiita, tayari naanza pressure. Penzi jingine limekuwa liko hapo. Kuna muda shoga yangu namsaliti, namsemea hapo. Hey, wanakufunga notification wale. Zile notification unaropokwa, hufichi, unasema mambo yote. Hata ukenda mtu akikutongoza unakwenda na ripoti. Baby nini fulani kanitongoza. Yaani wanakuwa kama reporter headquarter. Ndugu yangu, tushamaliza ile mbinu zetu pale, tushapanga mikakati. Nikasema sasa ngoja nikajitie maji, nije nikae kitako hapa sasa nisali, nilale. Niko pale nimemaliza kusali, niko juu ya msala. Anapiga zangu tasbihi zangu, Allahumma sali ala Muhammad ya Rabbi sali alaihi wasallam, Allahumma sali ala Muhammad ya Rabbi sali. Niko na tasbihi yangu shua, simu ikaanza kuita. Nani huyo? Wifi sasa. Wifi ni ndugu wa yule baba, yule mubaba, maneno ya watoto wa mjini, mubaba yenye mahela mapedejim. Dada mtu akapiga simu, nikapokea. Kumbe yule bwana kashakwenda kunishtaki yale niliyoyaona, akawahadisia wale mahomeless wake, wale misukule yake. Inaonekana dada zake kawatoa, wako chama kimoja anyway, wako lao moja, kwa sababu wana kanisa lao liko Connecticut. Wana pasta wao ndo huwapa hayo maji na vile vichupa vichupa huvitoa Connecticut. Hayo mambo niliyakuja nikayajua baadaye. Na kanisa la Connecticut ambalo wanakwenda ninalo picha yake. Nitaangalia katika picha zangu, naweza nikafanya ujanja kuutuma Easter kuandika kwamba mawifi nimewamisi, kwa sababu watoto wa mawifi zangu wamo kwenye Easter. Walokuwa wamo kwenye Easter yangu. Kwa hiyo wasije wakaona mtihani. Kwa hiyo picha za hilo kanisa nazo wa ambazo wanakwenda, maana nilikuja nikapata mambo mengi tena baadaye. Eya, ndugu zangu ni wa Tanzania. Wifi akanambia kesho tunataka uje kwetu, yani niende hapo Long Island, kutakuwa kuna dina ya family na mimi niwepo pale na natakiwa nivae nguo nyeupe. Wifi yangu huyo, dress code white. Nikamwambia sawa, sio ile party nilioenda, achana na ile. Mkasema ile party nini? Ah ah, hiyo ilikuwa ni yake family, siruhusiwi simu pale. Ile party niliruhusiwa, sema tu watu walikuwa wabaya. Ile hapa Long Island nikenda kwenye ile nyumba, marufuku simu, marufuku kushika simu, marufuku. Nakohoa kwanza wa Tanzania. Ukatafute nguo nyeupe, wapi nitaipata mie? Kwa sababu sasa hivi huku kwetu ni usiku. Kesho natoka kazini saa ngapi? Saa 1. Basi tutamtuma dereva, atakuja kukuchukua, utakwenda kutafuta nguo nyeupe Macy's, halafu utakuja nayo. Haya, halafu ukifika Macy's unipigie simu, nataka umnunulie na mama, kwa sababu na mama atakuweka kwenye shughuli. Sawa. Wifi kukata simu kapiga brother. Brother yani ndio mume, yani ndio mume yeye kwa kinita mke wangu.
Shwa, salamu aleikum, yani how are you tena, ndo napo tunaongea Kiswahili tena. Yani ndo mimi naongea kwa Kiswahili tena. Sasa kuleta hicho kizungu mnasema kasi sijui kizungu, kwa hiyo sitaki kukizungumza. Haya, vipi, uko wapi? Nasali. Unasali eh? Unasali kitu gani sasa? Silikwambia mimi Muislamu eh? Sasa unaniuliza jamaa maswali. Nataka nikupigie video call nikuone unavyosali. Nikampigia video call, nikamwambia umeniona? Okay. Kwa hiyo hapo kisali nakuwaje? Nikamwambia hapa tena nikisali ni mbingu na ardhi na ndo zitakazo kuja kukumaliza. Akaa eh, nikampiga dongo pale. Bwana nilivyompiga dongo akapiga akaa eh, babangu ndo tutaendelea kukaa mpaka tutakumutana. Umepata maagizo kutoka kwa sister eh? Tayari kaniambia kwamba nijiandae kesho kuna party, kuna sio party, mtakuwa family wanakwenda pale, tunakutana, tutakula kitu vya nguo nyeupe. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo uko vizuri, nikutumie pesa nikuzele sasa hivi kanunue nguo. Nikamwambia mimi sitaki hela, sitaki chochote. Yaani mimi wa Tanzania kilichonusuru nadhani na ile hela ilichangia kukataa. Nilikataa bata. Aliniambia twende Punta Cana. Aliniambia twende Paris nikakataa. Aliniambia si kama sina sheria kufatana naye, hapana. Baba naye mzito huyu. Ana mpaka serikali pia yupo kwenye serikali pia. Yaani kila kitu, alafu vitu vyangu vyote alikuwa navyo yeye. Alivichukua, alichukua ID yangu, alichukua kila kitu, social yangu, kila kitu, alivichukua vitu vyangu vyote mimi kwa sababu alifaili tax akaika jina langu ili apate mapesa mengi mengi. Bwana hatosheki na pesa vile vile. Kutosheka kwa pesa sijawahi kumuona akitosheka. Yeye kila siku pesa pesa pesa, na ukiangalia mle ndani mna mabegi kama drugs dealer. Ndugu yangu kila ofa aliyokuwa akinipa mimi nilikuwa nikikataa, sitaki chochote nilikuwa. Akanambia twende nchi gani sijui tukale bata. Sijui twende basi twende Vegas kama utaki usitaki. Basi twende sijui Colorado. Maana mimi niliwahi kuishi Colorado kule. Kuna mambo mazuri mazuri, nikamwambia sitaki. Yaani mimi kila bata sitaki, no fewa. Mimi sijui hata sijui ni kitu gani kilinipitia nikasitaki zile bata. Sizitaki hata sijui kwa nini, yani sijui ndo Mungu tu. Haya, una kichochote hapo, una pesa, una nini, nikuzele uende ukanunue hivyo vitu na nini, nataka upendeze. Nikamwambia kusikupendeza hiyo sio shida zako, shida zangu mie. Kwa hiyo usijali, pesa ninayo. Haya, nikamkatia simu nikaendelea na swala yangu pale. Nikamaliza pale, kumaliza kwetu huaga baby I love you, I love you too, ndo kama hivyo ndo tunavyomalizia mwisho wake. Nikapanda kitanda nikampigia shoga yangu, nikampole mkasa, bibi wewe, kesho umeambiwa huko kuna meeting huko, meeting ya familia, kutoka kuna msosi, niende pale nivae nguo nyeupe. Akanambia inna lillahi, shoga yangu huyo sasa. Sasa bibi wewe ujikoki. Sasa nijikoki vipi? Shoga yangu sasa na wewe usinitupe. Kwa hiyo sasa hivi shoga yangu tu ndo tu ushoga sasa ndo uwe hapa sasa ukolee nazi. Shoga yangu sasa mimi nikikupigia simu moja tu pokea, kuna mawili nakata roho ama ndo nini hii. Kwa hiyo tena sasa hivi ndo usinitupe wewe, sasa ndo ushoga sasa. Sasa ninakuomba unisimamie usije ukanitenga dakika za majeruhi. Ah, mimi sikutengi. Shoga yangu nakuomba, nakuomba, nakuomba shoga yangu simama na mie. Wakati wangu huu sasa ndo mgumu mzito, nishaingia cha kijeshi. Shoga yangu akanichokoza, akanambia naona umeingia kwa mwanga mtamu. Hey. Tukaa tunamuita mwanga mtamu sasa, hamuiti shemegi. Vipi mwanga mtamu hajambo? Nikamwambia mwanga mtamu, maana mwanga mwenye mapesa yake. Ndugu zangu ni wa East. Nikakamaliza kupiga mastori na shoga yangu nkalala. Uzuri shoga yangu alikuwa 24 hours, nikimpiga simu moja tu. Nadhani aliweka notification, maana nilimwambia huu sasa ndo msaada wangu unipe. Ndugu yangu nkarudi kitandani sasa nkalala, nishamaliza sala, nishamaliza zile simu, nishamaliza kila kitu, najipanga sasa. Kwa nishamaliza nikapanda kitanda changu mwenyewe pale, ndo nishamaliza kuongea na shoga yangu, nikaanza kupitiwa na usingizi. Usingizi ikaanza kuja harufu kwenye pua yangu, harufu ya perfume ya yule bwana. Chumba kizima kikaa kinanukia perfume ya yule bwana, kama yupo pale. Hapalaliki sasa, perfume. Perfume, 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 usingizi ukawa sasa hauji vizuri. Nikachukua msahafu sasa ule. Nikasema mtume sijekaa jini, nasema peke yangu. Nikachukua msahafu nikausoma pale sura ninazozitaka mwenyewe, alafu nikajiwekea tena kifuani kama kawaida yangu. Nikaanza kubilivu nikijiwekea ule msahafu kifuani hanishiki. Na ndo niko peke yangu chumbani wa Tanzania. Mara nikiwa nimeupakata ule msahafu nimeweka kwenye kifua hivi, usingizi nganja ukaja. Nikaanza kusikia ile harufu inabadilika, ikaanza kuja harufu kama ya maiti. Maiti, harufu ya vundo. Vundo, vundo, vundo jamani, kama la mtu aliyefariki. Maiti iliyooza.
Nikaanza kupiga doria huku na huku na huku, hakuna kitu. Nikasema maiti hii vipi jamani, mbona mtihani? Sio maiti, imepanya sana vundo hili latoka wapi? Ngoja niamke niangalie harufu inatoka wapi sasa. Naamka pale kitandani nalitafuta lile vundo saa 8 usiku huo sasa. Nafungua kwenye kabati langu na napeleka pua hivi, hakuna kitu. Nkatoka nikasema ngoja niende huko jikoni. Nikaingia zangu ile, nafungua mlango niende huko jikoni, namkuta mtu anapita nje, anaingia sebuleni, lakini yule mtu si kivuli. Mtu baba, nikanamwangalia naambia oha, namwambia kama hivyo, oha, unaendea wapi huko? Sijajibiwa, mtu kabisa pia. Nikaingia zangu chooni, nikakimbia kule alikokwenda, sikuona mtu, sikuona mtu, sikuona mtu, sikuona mtu. Sasa kama wogo linitoka sasa, kwa sababu najua kama niko vitani. Sasa nikasi mwenyewe nishaelewa kama na nini hapa nishachokoza mambo. Sijamuona ule mtu, sijamuona ule mtu. Nikarudi sasa pale kwenye kitanda, kijasho kikaanza kunitoka. Jamani, jasho natetemeka sasa. Toto huku jasho linatoka afu kunatetemeka. Hey. Nasema sasa nitafanyaje? Sasa hapa nifanyaje? He, mtume we, sasa kuna kitu hapo mwenyewe nikaenda nikafanya. Hapo itabaki kwa siri yangu. Nikatoka nikakimbilia jikoni, nikatizama tizama baadhi ya maspice spice yangu, nikatizama hapa mkaa upo na nini na nini, nikafanya fanya mambo yangu pale, nikachoma choma na nini, nikakaa kitako nikaanza kusoma. Nasoma, nikasoma, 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 nikasoma. Kufika kama ile katika kusoma saa 9 na hivi, kijiusingizi kanipita pale pale kwenye msala. Pale pale kwenye msala nikajinyoosha hivi nikalala. Kaanza kusikia mtu ananichezea nyayo. Nyayo zinaguswa, nyayo zinaguswa. Nafumbua jicho hivi bibi yangu, namkuta wifi yangu lalopiga simu kwamba kesho niitwe kule. Namtizama hivi wifi yangu ananichezea nyayo zile, nikamuita Aya Cynthia. Katoweka. Nikasema sasa ili movie sasa la kutisha. Aka si Aya Cynthia huyu bibi, na mimi nikatoka nikanyanyuka na msala wangu pale na mjema kule alikotowekea, alipita kwenye mlango ile. Nikatoka nikaenda mpachoni. Nafungua mlango nasikia kitu kimeanguka huku maeneo ya jikoni huku. Pap, nikaenda sijui ndio katika heka heka za kukimbia nyumba ndugu yangu. Paka topa, paka tulia, paka wakimya. Tu hapo. Nikasema leo si leo ndo sijalala leo haya. Nikakaa kitako nikasema kwani sasa hivi Afrika saa ngapi? Sasa hivi itakuwa Afrika kumekucha. Nikasema ngoja nimpige shoga yangu. Nikampiga shoga yangu nikampa mkasa sasa. Bwana we, dede, dede, kama ulivyo. Shoga yangu akaniambia ndugu tuko vitani. Sasa hapo ndugu yangu, hapo ni kupambana tu asije kutoa kafara au maana ukisikia umeingia hapo, yaani Sharifa sasa hivi umeingia penzi la ujinini, namwambia wewe acha tu. Si majini lakini wale, namwambia mwenzangu sifahamu mimi, usianze kunitisha sasa hivi. Maana namwambia yule mtu wa ngozi, na maana majini wana ngozi, na tunaanza kubishana, mimi tunaanza kuhadisiana mimi shoga yangu. Naambia sasa sijapata usingizi usiku wa kucha na visa humu ndani. Naambia sasa utafosi utasinzia kazini, naambia wewe acha tu. Hebu basi niache nilale angalau 1 hour, maana kinatetemeka kwa usingizi. Akanambia haya. Nikakata simu nikalala, sikutishwa pale. Nikalala mpaka saa 12:30. Nikashtuka ili nipate kusali, nikashtuka hivi bwana anapiga simu. Nikishakamata kitu lazima nitapigiwa simu na mmoja kati yao. Kapigiwa simu. Wakati huo wifi yangu mmoja tu ndo alikuwa anaheka heka na mimi, ambaye huyu ninosikia ananipenda sana, ya Cynthia. Yule mwingine alikuwa si sana, mpaka tukutane ndo tunapiga story. Yule mwingine ndo mbaya kuliko hata huyu, ananipigia sana simu. Kwa sababu ananipigia sana simu anataka kujua information zinazoenda. Yule mwingine kimya, yule action, yule mwingine yule. Basi alafu ajabu hawana maisha wote. Basi hao ndugu zake wawili hao, madada wawili hao wana maisha mabaya vo. Ma homeless, ma homeless, ma homeless. Yani hata sijui zile pesa huyu kaka yao anazifanyia nini ya ilahi, mimi hata sifahamu. Maana mtu tu familia inaonekana ziko familia ambazo mmoja tajiri wengine wote mafukara. Nadhani zipo familia za hivyo. Maana mimi kuja kuona maajabu, watatu wana mahela gede gede, waliobakia tena ndo uwi au wawili wa kike. Hawana maisha, hawana. Sasa sijui hata wanaishi vipi. Yaani wewe mimi sasa kujua nina habari zao. Ndugu zangu.
Asubuhi ile saa 12 bwana anapiga simu ananiambia, haya leo unakwenda kazini? Yes. Okay. Nitamtuma dereva atakuja kukuchukua, atakupeleka kazini. Na nitampa na hela akununulie kofi kwa sababu najua unapenda kahawa ya Dunkin' Donuts. Ndio. Jiandae basi atakuja kukuchukua. Ambaye huyo dereva kwa sasa yuko jela. Nilimsemea, tuseme ukweli, nilimchoma. Dereva kaja akanichukua kunipeleka kazini. Akaninunulia kofi kama alivyopewa maagizo. Njiani tunazungumza mimi na yule dereva wakati ananipeleka kazini, na akaniambia usiku atakuja kunichukua anipeleke moli nikachukue hiyo nguo nyeupe yangu na huyo mkwe wangu. Njiani dereva akaanza kuniropokea. Bibi wewe, nitaka nikuulize swali. Wewe na huyu bwana mna muda gani mko pamoja? Nikamwambia mwezi wa 7 tena unaenda. Ai mtume. Wewe ndio umekaa sana kuliko wenzako wote. Wewe ndio umekaa sana. Maana wenzako wote walishakufa kufa, yani miezi miwili mitatu kafa, miezi miwili mitatu. Nikamwambia wanakuwa nani na ukimwi? Akaniambia si ukimwi. Kaa dereva akacheka. Unamjua anapofanya kazi? Nikamwambia sijui mimi maisha yake sijui, najua tu ana hela. Akaniambia yule ana mabiashara, ana mahoteli yule, usimuone vile. Yule ana pesa yule. Hey. Na mimi ndo huwaga namtumia huyo dereva. Anasema mimi huwaga natumwa sehemu nyingi tu. Lakini where are you from? Nikamwambia mimi I'm from Africa. Afrika gani? Afrika ya visiwani. Una family Marekani? Nikamwambia sina ndugu, hata nikafa sasa hivi maiti yangu itachukuliwa na Marekani kazikwe. Una ndugu? Sina. Du. Hey. Jitahidi ili penzi atokee mmoja anajua mahusiano. Na kuna mtu yote anajua mahusiano yako baina wewe na huyu mzee? Nikamwambia hakuna, nafanya siri kubwa sana. Akanambia, lazima utafute mtu mmoja ambaye anaelewa situation. Ni chochote kikitokezea ujulikane utapatikana wapi. Nikamwambia unamaanisha nini? Akanambia mwanamke mmoja tu alifanikiwa kukaa na huyu mzee miaka 2, ambaye huyo mwanamke alikula bata kweli kweli. Alikwenda alimaliza Marekani, akamaliza kila sehemu. Mwanamke alikula bata huyu hatari. Lakini mwanamke huyu alimpata akiwa na umri wa miaka 28. Kwa sasa hivi nahisi atakuwa na 40 au 41. Lakini nikikwambia mwanamke alikuja akakimbia hivi ninavyokuambia na 41, lakini ukimuona kama na miaka 70 alivyozeeka. Kazeeka huyo mama, kwanza hata meno mdomoni hana, kama anakula kraki. Ananihadisia yule dereva. Sasa na wewe ndo umeshaingia kwenye hili penzi, utamuweza yule mama? Nikamwambia kwa nini? Anyway, shika namba yangu ya simu, chochote kikikutokezea utahitaji msaada, nipigie simu. Dereva huyo. Haya, nikaichukua.